Oya, mkubwa Chadogi, hapa sio salama sana. Kama vipi tumalize kazi tusepe. Wewe Chaunabe, kwa hiyo wewe kwa akili yako naamini kabisa unaweza ukatukimbia sisi, si ndio manake? Watoto wa kiume tushakimbia marathon, unaweza ukatutokomea hapa kirahisi rahisi. Sikia nikwambie kitu, rudi hapo, kaa chini, alafu fuata maelekezo yangu mara moja. Nimeshakwambia hapa tuna mambo mawili tu, utatuhudumia kimwili, lakini mwisho wa siku lazima tukuue, shetani mkubwa wewe. Mkubwa, mbona kama kuna mapicha picha hapa yameanza? Kipanga, mapicha picha gani tena? Hujabeba ndomu au unaona kuna ishara ya polisi wanakuja hapa? Ah, Chadogi, ndomu nimebeba. Halafu issue sio polisi, bora hata angekuja polisi. Ila hapa kimekuja kiumbe sijakielewa. Sijakielewa. Yaani amekuja yule binti tulomuua yule. Ndio yeye, japokuwa amejipakapaka masizi amekuwa mweupe usoni. Kipanga, Kipanga, Kipanga. Nimekuita mara tatu. Nilishakwambia acha kuvuta bangi zilizochanganywa na mafi ya mbuzi. Hizo sio bangi nzuri. Ona, unaona maruerue. Huyo mtu aliyekufa yuko wapi? Wewe kama huna upwiru, nipe ndomu nimalizane na huyu mwanamke. Ondoka zako. Najua hivi vitu sio vitu vyako. Sijui mwenzangu wewe mwanaume gani au mwanaume kama binti.
Afande, ndiyo hivyo. Kuanzia sasa nataka kuishi kwa amani. Sitaki tena kuishi kwa mang'amng'amu kabisa. Yaani haiwezekani mali nizitafute mwenyewe, nyumba ijenge kwa hela yangu, bado nyumba yangu iwe kama jehanam, nakaa na watu wanisumbua kichwa. Sasa nimekuja hapa kuleta huo ushahidi. Hizo message mnazoziona, mke wangu alikuwa na chati na mtu anaongelea mauaji. Mumtafute huyo mtu mwenye hizo namba, ndo mtapata ushahidi. Mimi sijamuua mtu jamani, naomba mniache huru. Na baada ya hii kesi kuisha, Chaunabe na ndugu zake wote waondoke kwenye nyumba yangu.
Tunashukuru sana Bwana Ndevu kwa ushirikiano wako na jeshi la polisi. Kiukweli hizo jumbe zinaonyesha dhahiri mke wako kuna mpango anaofahamu juu ya kifo cha mtoto wake. Lakini hii haikutoi moja kwa moja wewe hatiani. Hata wewe bado upo kwenye uchunguzi, kwa sababu una viashiria vyote vilivyosababisha mauaji ya Chausiku. Lakini kingine, hatuwezi kuziamini hizi jumbe moja kwa moja. Ni lazima ili jambo lifuate taratibu za kisheria na lifike mahakamani.
Afande wachanganya kichwa na wewe. Mimi mwenzenu malengo yangu haya mambo yaishe, nyinyi mwataka yawe mengi. Ushahidi mmeshapata, muuaji ni nani? Muuaji ni Chaunabe. Kwa hiyo nyinyi kama jeshi la polisi inabidi mfanye mchakato kumfuatilia kiundani kujua ni kwa nini amemuua mtoto wake. Mimi naendelea kuwa kwenye hizo tuhuma kivipi? Kivipi? Mimi ndo sijaelewa hapo. Nataka kuwa huru jamani, nimechoka, nimetoka.
Ndevu, kumbuka hapa ni kituo cha polisi. Epoza hiyo sauti yako, unampigia nani makelele sasa? Wewe unadhani hapa tuko wodi ya vichaa? Nisikilize nikwambie kitu. Jeshi la polisi linafanya kazi kwa utaratibu, haliwezi kufanya kazi kwa namna unavyotaka wewe. Umeshaleta ushahidi, umelisaidia jeshi. Rudi nyumbani ukakojoe ukalale.
Afisa, mbona hapo kama umetumia lugha ngumu kidogo? Yaani wewe waruhusiwa kutukana wewe mtu wa serikali? Unaniambia mimi nikakojoe alafu nkalale?
Ndiyo, kakojoe ukalale.
Maana unaongea vitu vya kijingajinga tu hapa, unanipigia makelele yasiokuwa na maana. Mimi kwanza nakwambiaje, wewe mtuhumiwa hapa, naona kabisa unataka kutuzunguka sisi. Acha tufanye uchunguzi wetu. Mtu anawezaje kumuua mtoto wake mwenyewe wa kumzaa kama sio wewe baba mbabaifu, baba mshenzi? Ulikuwa unaonekana kwenye apartment na kitoto kidogo. Ni vile tumekosa ushahidi uliokamilika, ila wewe ndo nataka nikutie jela wewe. Usinipigie mikelele ya ovyo mimi. Mama mdogo, ni mimi Chausiku. Nimekuja kukusaidia, lakini zaidi nimekuja kulipiza kisasi juu ya watesi wangu walioyatoa maisha yangu. Mama mdogo, najua wewe ndio umesababisha mimi nife, lakini pia naelewa haikuwa dhamira yako. Chanzo cha matatizo yote ni baba mdogo, ndio amepelekea haya. Na mimi nilipofushwa na tamaa zangu, wala sikujali kwamba ninachokifanya ni makosa, ila nilitazama zawadi za baba mdogo, na ndio sababu ukatuma watu wamuue mwanamke anayemsumbua mwanaume wako. Nilikuwa ni mimi baba mdogo, nisamehe sana. Naomba nitumie nafasi hii pia kukutaka radhi. Nisamehe mama,